Need to have our morning conversation. Yesterday, there was a gentleman who called in and he said something that I feel we need to discuss today. He was saying, if you asked all men if they would marry their wives all over again, if they had the choice to, none would. You know, I cannot believe the way what you think of your wives. This week has been such a revelation. And ladies, if you're listening, tafadhali, I hope you're taking notes this week because it's a big learning curve for you. If you could be given the chance to start all over again, would you marry your wife again?
Nataka kuanza earthquake wewe.
No, the earthquake. I'm just asking a question.
World War 3.
Would you marry Mwongeli again?
My hands are tied.
No, I'm just asking a question. If you could choose, if you had the option to start your adult life all over again.
I choose to remain Anything you can say can be used.
silent.
Wacha nikwambie, that's a very difficult question unauliza hapa saa hii. Hiyo unajijulia kimoyomoyo. Eh? Na unanyamaza.
I want you to think of your partner right now. Think of your partner right now. If you had the choice to press rewind, would you start your life again with them? Ebu give me a call. Let's discuss this because it's important. 0711 046 105 is my number.
I'm waiting to see the legend. Ama legend watasema they can't. Na waniambie watalala wapi. Your wife is listening.
If you want to drop me a voice note, my number is 0703 346 105. Hit me up on my fan page on Facebook, or let's hook up on Twitter at It's Maina Kageni wa Classic 105Kenya. Hashtag is Maina and King'ang'i. If you could choose again, would you choose the wife you are with now?
Maina, unajua kuanzisha moto.
No, si moto naanzisha.
Yani from nowhere unaanza moto.
I want to know. And ladies, wouldn't you want to know?
Hey. Hey.
Listen to this one here. Ebu give me a call on 0711 046 105. If you could start all over again, would you choose the wife you have right now all over again?
because
Let's be honest.
Hey.
Do you love her in particular? Hebu nipigie. So would you choose her all over again? Captain Kale, no, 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 you cannot sit on the fence. Captain Kale and Wakanai, you're telling me leo naomba kusikiza tu mjadala.
Watalala wapi? Kwanza Wakanai.
I say Wakanai say wacha ninyamaze. Wakanai, call in. Call in.
Tatembea na miguu mpaka Uthiru. Jaribu.
Would you marry your wife all over again? And I want honest answers this morning. Mike Kanzigale, you're saying if it's a man who rushed into proposing to marry her, given a chance, he will undo that proposal. But if a man cannot explain how it all began and ended up with her.
No, actually, wacha nikurahisishie hiyo kazi Maina. Unafaa kuuliza ladies tomorrow if they made a mistake to marry us.
Okay, ladies, get ready with your answer.
Lakini for today, as of today, for the sake of humanity. Eh? Hai.
Kanga Justin Kanga is saying, Marry who again?
Nyamaza.
Let's go back to basics. You know, most of these marriages started with, I think I'm pregnant.
Ngoja kidogo. Nani huyu amesema hivyo?
Justin Kanga Justin.
Nitafutie amigo nicheze. Ai, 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 ai. Ai, ai, Hapo ndio topic ingeishia na ucheze muziki.
I want to know.
You know, most of us started with, I think I'm pregnant.
Bas, bas. Very few men walijitoa hapo. Very. I think 70% of us tulijipata hapo. Na hivyo ndio ikawa na anaitwaje?
Kanga, Justin Kanga.
Weka muziki.
Aki ladies, are you listening to your men? Hello.
Hello, Classic.
Morning.
Morning to Maina.
Yes.
Sasa unasema tulete huyu mtu tena. Do you know what hell that is?
It is hell.
Yes?
You would not marry your wife again.
I won't.
Why?
That is like Satan. No, it's like going back to Satan. Well, umeomoka.
So, why is it like going back to Satan?
You know, Maina. Things are hard. Hawa watu hata ni kuvumilia kukaa na wao.
So bado uko na yeye saa hii?
Lakini akiweza pata chance ya kubadilisha, I rather do it, Maina.
You would not marry her all over again?
I won't.
Okay. Does she know that you don't like her?
No, I don't.
Umemwambia humpendi?
Yeah.
Umemwambia?
Ndio. I even tell her that I can exchange her to someone else.
And what did she say when you told her that?
Ati?
Alisemaje ukimwambia humpendi?
No problem. Like, I'm the one who says so, and I have a reason to do it.
Lakini have you ever told her that you don't like her? Guy, hello.
Hello.
Hello, good morning.
Good morning, Maina.
Yeah, I'm fine. How are you?
I'm fine. Habari ya leo?
Niko poa kabisa.
Ati umesema aje ati itawezekana tena nani aende kwa Mwongeli tena?
Would you marry your wife all over again?
Hapana, si hiyo ni ndoto bwana, hiyo haiwezekani. Tumesikia mwalimu amesema hiyo ni chini ya maji.
Lakini nasema if you were asked to choose, would you choose her again?
Sorry?
If you were asked to choose, would you choose your wife again?
Hapana, hiyo naye ni ngori bwana.
Huwezi?
Hiyo haiwezi, si unajua umekuwa mzee.
No, lakini kama ulikuwa na choice, ungemchagua tena?
Hapana, hakuna kuchagua tena hiyo. Ai. Unajitulia tu kimoyomoyo.
My God. Okay. Asante sana. Hello.
Hello Maina.
Morning.
Mimi naomba Mungu tu anifunze kunyamaza. Na kwa sababu hiyo naomba tu nichezee Afro ya Les Wanyika tafadhali. Mimi sitaki shida.
Haya, sawa. Haya, sawa. Haya, asante. Let me ask you guys, you actually would not choose your wife again?
Kuna watu watadisappear.
No, I'm asking you.
Ha?
Are you saying you would not choose her again? That is horrible. Ladies, are you learning from your men? You're living with men who would, if they had a chance to leave you today, Aki, they would run. Ni marume haya. Hey, Black Mo, I can't believe your tweet. He's saying, luckily it won't happen, and that's why we'll continue living in there till something happens. Ati luckily. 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 Let me just go to your voice notes.
Hello, Maina and King'ang'i. For the discussion today, I don't think for men who are saying that they can't marry their women again, even for women, I'm so sure they will never marry their men again if it was supposed to be, it was to be considered like that. But mostly you find that if people marry for the wrong reasons, that's why you can never go back to, you can never remarry your spouse again.
Okay, thank you very much.
Yes, Maina, I'll marry her again. I'm a cop, and you know what cops go through. I've been into so many bad situations whereby you go broke, whereby you're not around, you're not available.
And she has stood with me up to now. She has never neglected me. She has never shown me any madharau. She's taking care of my kids. So I'll continue marrying her again. Thank you.
Amen. And thank you so much. In the police service, we celebrate you this morning.
Good morning, Maina and King'ang'i. Hata wao, by the way, hata if at all hata si tuulizwe, we can't marry them again. Mi kwanza wangu I left him like 2 months ago. Na kama kuna kitu nishaifanya good in my life ever, like ile price nishai, yani au niseme aje, like ile kitu ya maana nishaifanya kwa life yangu is to left that guy. Hata tuende in another world, siwezi ota hata nikioleka tena huko. 8 years of wasted. He wasted my time. He wasted me. Yeah? So pia wao wasifikirie ati if at all tunaweza ulizwa if we can marry them again, we can. Oh, the answer is no. No.
Wow. No, no, no. Martin Karubi, very interesting tweet. He said, most men don't marry their dream wives. And that is the problem. Ooh, hello.
Hello, Classic 105.
Good morning.
Aisha mwenyewe hapa.
Habari ya Aisha, habari ya asubuhi.
Salama sana Maina, yuko wapi King'ang'i wangu?
Wako, niko hapa. Niko hapa nimejileta.
King'ang'i, jipe kayamba alafu nikwambie kitu.
Kiao.
Ngoja, ngoja, hata nimekimbia. Nipe.
Hiyo kayamba King'ang'i nakwambia ni ujingako. King'ang'i, mbona ati ukatae mtu umemuoa ukaa naye? Nakwambia mimi saizi nikiweza uliza nichague Kevin namchagua asubuhi. Nakwambia hata ako amezeeka. Wajua chako chako hata kiwe kizee ni chako, lakini kingine ukiweza chagua kingine utashangaa wewe. Mimi nasikia mwingine akisema ati hata anaambia mume mke wake anamchukia. Why, laiti angelijua labda hata mke wake pia ya ugawa huko nje uroda. Peke yake. Mwanamke ukimwambia unamchukia, ujue tu hapo hapo mwanamke huyo pia ataanza kujipanga na vingine.
Amen.
So huyo mwenye anasema anachukia mke wake, ajue tu mke wake kuna mtu mahali anamjengea ghorofa mahali.
Amen.
Hai.
Na atafika mahali atajichukia.
Amen.
Usione mwanamke mko naye kwa nyumba ukadhani ni wewe peke yako, labda umemuonesha madharau. Pia naye ako na mguu moja nje, vile wewe umeweka mwingine nje. Na kitu kingine, usione mwanamke yu amekaa yu ametulia, ujue yuko interview ama yuko teaching practice, kwenye atatoka kwenda kuajiriwa kazi, mtashangaa.
Akiao.
Hai.
Oh, hao wenye wanasema wanatuchukia sisi, mbona basi wanatuchukia usiku wakaja kwetu? Hao upumbavu, upumbavu mtupu. Sisi twapenda wetu. Nakwambia nikiambiwa saizi nichague, nitamchagua mara 100 zaidi ya 100 bila hata kupinga.
Akiao.
Haya, alafu kuna dereva yuaitwa Mike. Mike gari lake KCV 573C amesema niwasalimie sana, tumekuwa naye kutoka Nairobi, akasema laiti hata Twitter zake mzisome, yuapenda kuwasikiza sana, hata saizi niko sure anawasikiza.
Asante sana. Anaitwa Mike.
Na Mike wa North Rift Eldoret hadi Nairobi.
Okay, asante sana.
Asante sana, mimi wenyu hapa Aisha.
Asante, twakupenda pia Aisha.
Ah, wewe hatukupendi, unatukemea.
Mapenzi ni yangu, nitamugawia.
Wewe uko na mapenzi, wajua mapenzi kawa chukia, wewe ni tamaa tu uko naye kwa mwanamke, mapenzi yapi? Wanaume kama nyinyi ni tamaa mko nayo, na tamaa itawaua.
Bas.
King'ang'i, I wish ungelijua wewe tu ni mpumbavu na tamaa. Laiti ungejua urembo wa mwanamke na urembo wa mwanaume ni kupenda. Ukipenda tu kiherehere chako kitaisha.
Bas. Asante.
Mwongeli yuko wapi? I wish Mwongeli angejua ameolewa na jini.
Asante sana Aisha.
Haya, karibu.
Kiau.
Mimi nakwambia wanawake wa Mombasa anaweza kuongelesha. Eh? Yangai. Wanatoaga hizo words.
Oh my God.
Aisha. Yameisha, yameisha. Aisha, yameisha basi.
What? Talk to a brother. Would you marry your wife all over again if you had the choice? Would you? Captain Kale, Aisha amekuchanganyisha kabisa. Purity Ngethe, I love your tweet. You're saying, after washing these men, giving them children and doing everything, now they say they can't marry us again. What are they still doing there then? Ah, tutaroga sasa. If you had the choice, would you marry a woman all over again? Monique Kims, good morning. You're saying only a man who isn't wise would open their mouth and spit insensitive words to his wife. Once you tell your wife that you don't love her, you've just dug your own grave. This changes us completely. We go where we are loved. Hey, Aisha, umeongea leo. If you had the choice, would you marry her all over again?
Hello, morning.
Hello, good morning.
Nataka kuambia hawa wanaume kitu kimoja.
Waambie.
Maina, nipatie dakika tu kama mbili niwasomee kitu iko hapa.
Ehe. Haya, wasomee.
Dear husband, the first time you saw me, you couldn't keep your eyes off me. Ulinishow vile nafanya usilale na ukilala unaota na mimi. Uliniconfessia na aibu nyingi vile unaita watu wote jina langu. Ukanibaia gift, ukanipeleka high kama lift. Hakuna chenye hunge do, catch a bullet for me. Dear husband, ukanivisha pete, singekataa kukuzalia cause ulinipromise singeajalia. Ukaniita, umeanza kuniita your baby making machine, na juzi tu nilikuwa your queen bee machine. Dear husband, kaa si wewe na watoto wako, ningekuwa bado nimesimama, ningekuwa bado na wakunywa, ningekuwa na wakosesha usingizi.
Thank you.
The reason you won't marry me again, it's because I can't accept you again. Acha isink ndani yao, Maina.
Amen.
Queen Bee Machine.
Sasa wanakuita baby making machine, jana ulikuwa queen bee machine. Ah, kiao.
Kiao. Ah, amemaliza.
Ay, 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 ay.
Ah, amemaliza Queen Bee Machine.
Again, that's the question I'm asking this morning. Man, what a morning I've had. As for the chick who called in earlier, my God. What would you do if you had the choice? Hello.
Hello, Maina.
Morning.
Morning to you, brother.
Yes.
Aha, na mimi niko poa.
Ehe, karibu sana.
Ningetaka kuchangia hiyo story ya hii wanaume kuoa bibi tena ama marrying your spouse again.
Yes, karibu sana. What do you think?
Mi kwangu, I think I will say that I'm a soldier, by the way.
Yeah.
Yeah, and the last time I've been home ati kukaa na familia yangu, it's almost nikisema pata ijai 6 months in the last 8 years I've been in military.
Yeah.
And the person taking care of my properties, my kids, and taking care of me when I'm away is my wife.
Yeah.
So I wouldn't mind the tumeachana nimuoe tena. It's the best thing and it's the best decision I ever made having her in my life.
Wow.
So hii story ya wanaume kusema ati oh sijui nini, that would be unreasonable. Respect her like you've always respected her. Hata hii ukimuoa tena, just make her your wife and be comfortable about that. It's the best decision ever.
It's the best decision ever.
Yeah.
That is so commendable coming out of your mouth. Thank you so much. And by the way, thank you so much for being the front line in defending our country.
Thank you, brother.
We value you and we love you so much. So thank you so much for that as well.
I appreciate that, brother.
And you tell your wife nampenda bure pia.
Actually, she is your biggest fan.
Wow. What is her name?
Virginia Sisian Disho. Yeah.
I am going to dedicate a song to her, okay?
Please do.
You have yourself a good day and thanks for taking the time to give me a ring this morning, huh?
Good day to brother.
Amen. Ah, what happened to those kind of men? What happened to those kind of men?
Ni kama watatu wamebaki. Next.